Watu 34 wameuawa na wengine 125 wamejeruhiwa mjini Ankara, Uturuki hapo jana baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka katika eneo lenye msongamano mkubwa wa usafiri katikati ya mji huo. Ndani ya mwezi huu shambulizi la aina hii ni la pili kufanyika mjini humo. Waziri wa Afya Mehmet Müezzinoğlu amesema 30 miongoni mwao waliuawa katika eneo la tukio na wanne wengine walikufia hospitali. Aliongeza kuwa takriban mmoja au wawili wa waliouawa walikuwa ni washambuliaji na 19 kati ya 125 ya waliojeruhiwa wapo katika hali mbaya. Ulimwengu umelaani shambulizi hilo ikiwamo Marekani na kusema itasimamia pamoja na Uturuki, mshirika wao na mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, na kwa pamoja watakabiliana na janga la ugaidi. Hata hivyo, hadi sasa hakuna kundi lililojitokeza kuhusika na shambulizi hilo, ingawa waziri wa mambo ya ndani Efkan Ala amesema kuna uwezekano wa kundi lililohusika kutangazwa leo hii baada ya uchunguzi wa awali kukamilika.